Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni vipi nafanya biriani ya Kizanzibari ambayo naipenda sana. Okay. Kwa biriani tunaanza na marination ambayo ni muhimu sana kwa biriani. Tunatumia vitunguu vyekundu, tutatumia na mtindi, maziwa ya mtindi mazito, tutatumia nyanya ya kibati nzito na pia nyanya ya kusaga, lakini kama unayo fresh unaweza kutumia fresh. Pia tutatumia majani ya mint na kotmiri na thom na tangawizi na pilipili na bizari ya pilau ya kinyumbani. Okay, mie napenda kukata vitunguu vangu viwe vyembamba namna hii kwa sababu vinakuwa rahisi kukangika. Okay, na sio lazima viwe round, vinaweza vikawa hata nusu round kama hivi. Okay. Kwa hivyo tutaanza kukaanga vitunguu, na ni muhimu sana ukikaanga vitunguu visiwe va brown sana au vyeusi, kwa sababu vitabadilisha ladha ya biriani yako na vitakuwa na pia rangi ya biriani yako. Okay? Kwa hivyo hakikisha kama uko unakaanga viwe rangi ya dhahabu, yani golden brown. Okay? Okay, na pia style yoyote utakayovikata hakikisha umevikata sawa sawa, kwa sababu ni muhimu vinakuwa vote vinaiva sawa sawa. Okay, huwezi kukuta vingine vimeiva vingine havijaiva. Okay, kwa hivyo hivi kila baada ya muda utakuwa unavigeuza ili vipate kuiva juu na chini sawa sawa. Okay. Ikisha kufika kama hivi ndo itabidi uvikalie, manake mara moja vitaungua. Okay. Na ya utaendelea kukaanga. Okay, mimi vangu nimeviweka zaidi kidogo, lakini okay. Na unaona kuna baadhi ya vitunguu kama hivi vilikuwa vikubwa kidogo, kwa hivyo havikuiva sawa sawa na hivyo vingine. Okay. Kwa hivyo tutatia kwenye karatasi, tutaweka kwenye karatasi, tutoe mafuta, inywe mafuta na vipoe kidogo. Okay, sasa hivi mimi nafanya vitunguu vangu mafungu mawili, ili fungu dogo la kutia juu kwenye biriani yangu. Alafu nafunika na kitambaa kama hivi cha karatasi, utavi crush, yani kama kuvivunja vunja kidogo. Unaweza kutumia kinu ukavitwanga, sio lazima pia, kama huna haja haina neno. Okay. Mimi leo nafanya biriani ya kuku. Siku nyingi sijafanya biriani ya kuku. Mimi sana napenda nyama ya mbuzi, lakini leo nimetamani biriani, kwa hivyo nimeona nifanye biriani ya kuku, na napenda kutumia paja na mguu, lakini unaweza kutumia kuku mzima. Lakini napenda nyama ya biriani iwe vipande mapande makubwa makubwa, ndio maana natumia paja na mguu. Okay. Na ya tatia tomato paste na tomato ya kawaida na viungo vote. Na hasa biriani nilivyosoma, nilivyofundishwa, sio kufundishwa, sijafundishwa kupika biriani. Nimeishi na watu wanaopika biriani, mamangu alionilea na mamangu mzazi na bibi yangu, wote wanapika namna hii. Kwa hivyo unaroweka mchuzi nyama yako usiku kucha, la kama utatumia kuku au utatumia nyama ya mbuzi, ndo sana tulikuwa tunatumia hivyo. Unaroweka usiku kucha, hatupiki nyama pembeni wala haipikwi nyama kwenye pressure cooker, unaroweka. Yani ukiroweka wa usiku kucha, ile nyama inalainika na inakuwa rahisi kupika, na unakuwa unaipika kwa moto mdogo mdogo, unaifunika vizuri, sufuria zito, masaa mawili matatu inaiva. Mimi ndio maana napenda kupika biriani. Kama sasa hivi leo usiku natengeneza hivi, naweka ndani ya friji usiku kucha, asubuhi unaacha inajipika tu wenyewe, wakati huo unaendelea na kazi zako nyingine. Okay? Ni muhimu sana kuroweka kumarinate, kuroweka viungo, kwa sababu ladha yote ndio inaingia humo ndani na inafanya nyama yako inalainika. La kama huwezi kufanya usiku kucha, unaweza kufanya masaa 6 au masaa 3. Okay. Alafu natia na pilipili, kama unataka iwe kali utaikata pilipili. Sasa hivi natia mafuta. Haya mafuta niliyatumia kukaangia vitunguu. Okay. Alafu utachanganya, utafunika vizuri, hakikisha umefunika vizuri. Kama unaweka ndani ya friji, hutaki vyakula vyako vingine vinukie harufu ya vitunguu. Okay. Najaribu nisiseme okay, maanake nimeambiwa nasema okay sana. Okay. Okay, sasa hivi siku ya pili hapa. Mimi biriani yangu naitumia hili sufuria linaitwa Crockpot Slow Cook. Basi nitapikia sufuria hili, ili ni sufuria la umeme.
La kama huna hilo utatumia sufuria la kawaida, lakini chukua sufuria zito utapikia. Okay, sasa hivi nakaanga mbatata, na kama utataka aidha utazipika moja kwa moja au utazipika nusu tu ili kupata rangi, kwa sababu baadaye tutazitia kwenye mchuzi. Na mchele nimeutia maji tu, nimeukosha mara moja, alafu naujaza chumvi nyingi. Nitaukosha tena baadaye kuitoa hii chumvi. Na hii nimesoma katika mapishi ya Kiirani, inakuwa inafanya mchele wako, yani ukiupika unakuwa moja moja. Na hizi masala nyingine tutatia kwenye wali tukiwa tayari kupika. Na hii zafarani, na zafarani natumia na rose water, maji ya ward. Alafu na zafarani pia nimeona unapata zaidi ukiwa umeitwanga, inakupa rangi zaidi yani. Okay, mimi napenda yangu kuiroweka na kwenye maji ya wardi kiasi saa. Okay. Na mbatata hapa utazitia ukiwa karibu mchuzi wako ushakwisha. Okay, sasa inategemea kama ulizipika moja kwa moja au umezipika nusu. Okay. Alafu hapa tena utaonja kama unataka chumvi, unataka kuongeza ndimu. Okay, sasa hivi mchuzi kiasi tayari, mafuta unaona yashakuja juu. Mimi hii nimepika kiasi masaa 2. Okay, moto mdogo mdogo. Okay, sasa hivi nitatoa kwenye lile bakuli nilopikia, natia kwenye bakuli jingine. Okay, kama utakuwa umetumia sufuria, which najua most of you mtakuwa mnatumia masufuria, sufuria hilo hilo uliopikia mchuzi ndo hilo hilo utakalopikia wali. Usilikoshe, utie maji tu, kwa sababu yale maji yani ukitia hayo maji yana ladha sana, hutaki kuyamwaga. Okay, kama hivi. Okay, maji haya haya ndio utapikia wali. Kwa vile mimi situmii sufuria hili kupikia wali, nasuuzia, lakini maji haya haya ndio nitatia kwenye sufuria jingine kupikia wali wangu. Okay, sasa hivi natia hizi masala nzima nzima. Alafu maji natia na rose water, napenda kutia sana rose water. Biriani inakuwa na wali wa biriani yani unanukia vizuri sana. Alafu na chumvi kidogo kiasi, yani sio kidogo, kiasi. Okay, sasa huu mchuzi hapa kama mnavyoona kuna mafuta hapa. Haya mafuta mimi nayatoa nayatia kwenye kibakuli, ndio nitakayetumia kutia kwenye wali wangu, kwa sababu sisi hatutii rangi. Sikumbuki kutia rangi kwenye biriani, tunatumia mafuta. Okay, sasa hivi huu mchele nitaukosha mara mbili kabla sijaupika kutoa ile chumvi nilorowekea. Okay. Haya, sasa hivi nachemsha mchele, huupiki kamili, yani utaupika kiasi wanasema 70%, yani usiive kamili, kwa sababu ukiutia kwenye sufuria tena tutaukausha, hutaki uvurugike. Okay, utatoa maji yote, chuja. Sasa hivi ndo kama utataka kutoa zile nini viungo vyako utatoa, maana time ya kula hutaki mtu atafune hizo. Okay, mimi natumia hii foil, lakini unaweza kutumia bakuli lolote ambalo utakalotumia wakati wa kula, au unaweza kutumia sufuria ulopikia huu wali. Okay, kama una sufuria kubwa, lakini kama una sufuria kubwa hakikisha na jembamba, tia wali mwingi chini. Okay, kwa sababu ukisha kuanza kuweka mchuzi. Okay. Haya, sasa mimi natia mafuta. Haya ni yale mafuta ndio yatoa kwenye nini kwenye mchuzi. Unaona ni rangi ya orange. Haya ndio atanipa mchele wangu, wali wangu rangi ya orange. Na hasa mimi huwa natia na zafarani kidogo, rangi inakuwa imekamili. Lakini leo nilisahau kutia zafarani, kwa hivyo nikatia rangi ya kidogo ya keki. Kwa sababu sina rangi ya orange ya unga. Okay, na ukianza kuweka nyama hakikisha hubebi na michuzi chuzi ukiweka kwenye wali wako, kwa sababu ukifanya hivi layers baadaye ule wali wote unakuwa unaingia kwenye mchuzi, unajificha, utakuwa hauonekani, au uweke wali mwingi sana. Okay. Kwa hivyo mchuzi unaweza ukauweka pembeni, wewe toa vitoweo tu na mbatata. Okay. Kwa sababu nyama na mbatata anyway zinayo mchuzi kidogo kidogo, kwa hivyo wali wako hautakuwa mkavu. Okay. Hivi ndo mpika mimi biriani, nimebadilisha vitu kidogo, nimeongeza vitu kidogo.
Mwenyewe baadaye utatizama vipi utakavyopenda. Okay, alafu tunaweka na wali. Kama unataka kuweka mayai ya kuchemsha unaweza kuweka sasa hivi ndani, in between kwenye nyama na mbatata unaweza kutia juu kama unataka. Alafu pia naweka na sasa hivi tutaweka na sorry. Sasa hivi namwagia nini maji ya zafarani yale nilotia na rose water. Kwa hivyo wali wangu utakuwa rangi tatu, mweupe, rangi ya manjano na rangi ya orange. Okay? Okay. Na hapa ndo nilipotia hii ya mwisho, ndo nimetia rangi kidogo kuongezea nipate ile rangi ya orange kidogo, ule wali wangu mzuri una rangi nzuri. Okay, sasa hivi natia na vitunguu juu, alafu utafunika. La kama unatumia sufuria utaweka sinia chini, uweke moto mdogo mdogo, ufunike vizuri. Alafu natia mafuta ya moto. Haya mafuta ni yale nilotumia ya vitunguu. Lakini kama una samli moto nzuri sana, wali wako utakuwa unanukia vizuri sana. Okay. Sasa kisha kutia mafuta au samli moto, utafunika vizuri. Mimi natia kwenye oven kiasi dakika 30 kwenye moto wa 350. Kama unaweka zaidi, maanake tuseme una mgeni unataka upakue baadaye, utapunguza kisha dakika 30, punguza moto ili wali wako chini usiungue. Okay? Yeah. Alafu yeah, bakuli lote tutakalotumia. Sasa hivi wali wangu tayari umependeza, unanukia. Okay, kupakuliwa. Mimi huwa sipakui hivi, lakini kwa vile nafanya video imebidi nikuonyesheni hivi. Na kuna mchuzi wangu pembeni pale nimeweka, kwa hivyo unakuwa unaweka na mchuzi ule uliobakia unautia hapo juu kama utapenda, lakini kama hujapendelea it's okay, kwa sababu huu wali sio mkavu, bado ndani unao masala masala. And that's it. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.